Samahani, naongea na mgonjwa ambaye ulikuwa umekuja hapa hospitalini kwetu.
Ndio hapa.
Okay, unaongea na Daktari Chief Pochi hapa nauza pochi.
Ah, daktari vipi? Majibu yangu yameshatoka?
Majibu yako yametoka ndugu yangu, ila sasa ndugu yangu tusali.
Naam, unasema?
Nasema ndugu yangu tufanye ibada ya maisha duniani.
Kuna nini dokta? Kuna nini?
Maisha ya duniani mafupi sana sana. Sasa tumrudie. Ui. Vipi una watoto?
Ah, ni nani? Ninao lakini ninaye mmoja.
Ah! Ongeza ndugu yangu, ongeza. Mmoja tu.
Dokta, kuna nini? Ndio, ninaye mmoja.
Analisi nini sasa hapo? Analisi nini mmoja? Mmoja kumwachia mali ndugu saizi walivyo unalomba hivi sio namtapeli jamani. Sasa ndugu yangu ongeza, yani ongeza. Sema ndio hivyo mtu unakuwa hujui kesho yako. Umewahi zini? Kuzini, kufanya zinaa.
Kuzini sasa. Kuzini tena imeingiaje hapo dokta?
Umewahi kuzini, umewahi kufanya zinaa?
Ndio.
Ndio.
Nimewahi kuza, nimewahi nani, nimewahi kuzini.
Ilifanya ya nini sasa ndugu yangu? Ulimkosea tu Muumba, unaenda kukutana naye siku mbili tatu tu mbele hapa. Ya nini sasa? Kwani upo wapi saizi?
Dokta, niko hapa nani? Staff Furniture.
Staff Furniture?
Ndio.
Ipi ya Mbuyuni hapo?
Hii ya Mbuyuni hapa.
Unafanya nini?
Niko nanunua hapa nani staff za ofisini kama furniture za nini, meza, viti.
Furniture vya ofisini. Umeshalipa tayari?
Dokta, mbona unanitisha, kuna nini?
Umelipa tayari?
Ndio, nimeshalipia.
Ah! Haikuwa na maana, haikuwa na maana. Sasa umelipa kwa atatumia nani sasa mtoto mwenyewe mmoja ndugu yangu? Atatumia nani yani? Sababu siku tatu mbili tatu shwa shwa
Dokta, kwani kuna shida gani? Mbona kama unanitisha sana hivyo?
Ndugu yangu yani shida yako it's critical. Ui. Una nani? Una nini? Una kikohozi.
Nini?
Una kikohozi tu hiki cha kawaida kikavu.
Nina kikohozi?
Yeah.
Ndio unaniambia maneno yote?
Sio hicho tu, kwani mimi kichaa mpaka nikwambia una shida nyingine ndio maana nimekuambia maneno.
Shida gani nyingine? Shida gani nyingine?
Hapo ya pili ni nani? Chunusi tu hivi.